Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Mnandi JR, Mnandi Junior, shabiki na mwanachama ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Naungana naye hapa kwenda kuangazia mambo mengi kweli kweli ya kimichezo ya kandanda. Kubwa ni kuhusiana na mzozo unaoendelea ndani ya klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mashabiki wakitupiana maneno hadharani. Mitandao ya kijamii imegeuka kuwa vita sasa, uwanja wa vita na kuweza kutuma kile ambacho kila shabiki anakiona kwamba kwake ni sahihi. Mnandi Junior, Mnandi JR, mambo vipi?
Kama kawa vipi?
Bwana,
Ushakula futari? Ushakula futari au sio?
mbona umekunja uso sana?
Ushakula futari?
Futari gani tena?
Si huko mnakolendaka kulishwa futari na wewe ushaenda kula futari.
Wapi kwenye futari?
Kwani upajui huko? Huko wanakotengeneza mabonanza sasa hivi. Sasa hivi wameanzisha bendi yao Mr. Misondo. Sasa hivi hawaendi uwanjani kwenye mechi, wao wanachagua sehemu maalum, mechi iko Tabora, wao wanakuwa KMC wanacheza Misondo. Na wewe nadhani ndio huko huko ulikokuwepo.
Ah bwana Mnandi.
Na ndio maana unaanza hapa unaanza kuliko kukwepa kwepa na kwepa kwepa nini? Kaji ya kuu. Unaruka unaruka nini? Hapa ndo bendera chuma, mlingoti chuma, hilo ni bango hilo.
Bwana, asila hizi za Muhindi wa Simba na za kwangu au?
Muhindi mwali kama wali wengine tu.
Muhindi?
Mwali kama wali wengine. Yaani sisi hatusumbui na wala hatubuguzi. Ila kinachotokea asipende kuwataja watu ambao wanaleta maendeleo ndani ya klabu. Yaani bora utuguse sisi, sio kuwagusa watu ambao wanaleta maendeleo. Juzi tu katoka kuomba radhi hapa. Basi zuri kaomba radhi pale Jangwani pale watu walikochimba dawa. Au sio yule? Kalikataa basi afu huyo kaenda kaomba radhi. Wewe unamuona yuko sawa sawa.
Bwana, tuanze kwanza kwa kuangalia chanzo na tatizo. Kwa nini Muhindi wa Simba ameita presi na anawazodoa mainfluencer wa klabu ya Simba ikiwemo wewe Mnandi JR, Mnandi Junior?
Mimi haniwezi. Yaani mimi sawa sawa napiga mark time. Yaani hana tofauti na gurudumu la gari. Gari inaifikisha safari yake huko pale pale, hata kama inaenda kilomita 1000. Wewe umebaki pale pale, unasagika, unabadilishwa na wewe kwa nyingine. Hana utofauti na gurudumu. Kwa hiyo mimi hanisumbui na wala hanibuguzi. Ila kinachonikera kwenda kutaja sponsor wetu ambaye kaingia mikataba na klabu kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu. Tunavaa jezi bora Afrika Mashariki na Kati. Hakuna anavaa jezi bora zaidi ya sisi. Walobaki wote wanavaa Pampers. Leo unakuja unamletea Ziaka, unamletea Kebei. Unamtukana kabisa. Wewe kumtukana wewe sponsor wetu sisi. Kwani nani alikwambia ushabikie Simba? Kaa pembeni, ulazimishwi. Sawa, acha dharau. Hicho ndio kinachofanya sisi tumjibu, lakini sio kwamba yeye anapokaa anaongea ujinga ujinga wake watu tukamjibu. Na kwenye ile place hakuwa peke yake, yuko yeye, yuko mzee Malinyi ambaye anajiita makamu mwenyekiti. Huyo makamu mwenyekiti wa Zilipendwa wa miaka hiyo ndio alikuwa makamu mwenyekiti. Tawi la Chui mpaka leo halina wanachama. Yeye anasema mimi makamu mwenyekiti tawi la Chui. Yaani yeye ana tofauti na Manyigwi. Ndege kashaondoka, kiota kimebaki pale pale mpaka kinabomoka, yeye analinda kiota. Ndio mzee Malinyi. Makamu mwenyekiti yani anabaki kwenye Zilipendwa. Makamu mwenyekiti unaongoza nini? Unaongoza kijiwe? Unatakiwa uongoze wanachama. Wanachama hakuna, wewe makamu mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa nini? Eti wa mjumbe wa nyumba 10 ya? Eti makamu mwenyekiti wa nini? Sasa kutuzingua bwana. So mnakaa kama mnatupigisha pigisha kelele, timu inakosa confidence. Wamecheza mechi ya kwanza pale Bukoba, unaona wachezaji kama miguu mizito. Na wakati wachezaji wametoka kwenye mashindano ya Kagame, maana wako fresh. Lakini sisi ndio tunaonekana kama ndio tumetoka pre-season, ndio kwanza mechi yetu ya kwanza ilikuwa ile. Inakuwa sio poa. Tuache makelele, lakini haya yote sababu sio hawa kina Muhindi, kina Malinyi. Sababu ni viongozi wetu ndani. Wao wenyewe wanalumbana. Unapolumbana nyinyi mnasababisha na watu waliokuwa pembeni wapate nafasi pia ya kulumbana. Nyinyi ndani tu mnalumbana, mnategemea kwamba unaenda kumuonya aliokuwa nje. Achana na huo ugomvi. Kama Ahmed Ally amesema, oh, hayo maneno tumeyasikia, inawezekana mnayoongea yana ukweli, lakini huso wakati wake. Sawa, kila mtu akae kimya, tuisupport timu. Mbona wakati zinatoka taarifa kwa umma hajatoa taarifa? Mbona hajawakanya viongozi wake waliomwajiri? Ameona hawa ndio wepesi wa kuwakanya. Wale waliomwajiri kashindwa kuwakanya. Waanze kuwakanya wale. Wale ndio wameanza shida ndani. Sawa? Tarehe 3 tu wanagombana. Haujasikia? Huyu kafanya kikao batili. Imetoka taarifa kwa umma. Wamekutana tarehe 3 usiku, wanasema oh, tumemaliza, tumefunika kombe, tuangalie kwenye mechi zetu. Sasa kilichowafanya muongee nini na kusema mfanye mfunike kombe nini? Sidanganye umma. Na hii shida yote ipo kwa mwenyekiti wa wanachama na wajumbe wake. Hii ndio shida inapozalishwa. Ndio inaposababisha milio yote. Ile kazi aliyopewa angeifanya saizi. Hizo kelele zote angeenda kupigia baharini. Hizo kelele unazozisikia zote wangekuwa kwa baharini.
Kwanza mwenyekiti afanye nini ili kuondoa mambo yote haya?
Sikabidhiwa katiba na msajili. Katiba mpya ukiacha ile 2018 ambayo ile ilikuwa ina favor upande wa tajiri. Imetoka katiba mpya ambayo inatufavor sisi wanachama. Imerudi kwetu wanachama, ambaye mwenyekiti wetu ana makali na wajumbe wake, ambaye mwanzo wao walikuwa kazi yao kutoa ushauri. Sasa hivi unaona kwamba taifa inasema kabisa bodi inatakiwa kutoa ushauri kwa uongozi upande wa wanachama. Sasa ushauri lazima. Ushauri si unaweza kupokea na ukaukataa. Una tofauti gani na kocha msaidizi? Kocha msaidizi anaweza kumtoa mchezaji uwanjani.
Eti yeye atashauri kwa kocha mkuu, bwana huyu kwa kiwango chake kinavyoonekana tumtoe tumuingize huyu. Kocha mkuu akisema huyu atoki, huyu anamaliza. Wewe hata ukinuna pasuka, akinuna atoki. Sawa? Kwa hiyo maana yake Mangungu na wajumbe wake ndio wanatuchelewesha kwenye hii sakata hii. Kila siku kelele zinatokea. Wao ndio wanatuchelewesha sasa. Kama mpangaji anakuwa na nguvu kwenye nyumba, jiulize, hiyo itakuwa nyumba? Kama umekubali wewe mwenye nyumba utawaliwe, nyumba umeshindwa kuimiliki na milikiwa na mpangaji, hiyo itakuwa nyumba hiyo? Haiwezi kuwa nyumba. Sawa, lazima uwe na makali. Umepewa dhamana na wanachama, fanya kazi uliopewa dhamana. Na ndio maana kila siku tulikuwa tunampiga mawe hapa. Fanya kazi uliopewa dhamana na wanachama. Katiba hiyo, katiba ushakabidhiwa na msajili. Baada ya kukabidhiwa nini? Ikawekwa kabatini, ifanye kazi. Inafanyaje kazi kama wewe hujafanya vile vitu ambavyo umeambiwa mle ukafanya? Hiyo ndio shida inasababisha hizi kelele zote. Ligi ndio kwanza inaanza, makelele kila kona. Maana yake nini?
Lakini sasa Mnandi, nyinyi mashabiki wa Simba na wanachama wa klabu ya Simba, kwa nini sasa mnatoka hadharani na mnaanza kurushana maneno na mnaweka sasa ni kama mashindano, ni kama kuna pande mbili hivi, na kitendo ambacho tumekiona jana baadhi ya mashabiki hao ambao waliita press akiwemo Muhindi wa Simba, wao wana mtetea mwekezaji Mohamed Dewji kwamba ndio mwekezaji pekee ambaye atabaki ndani ya Simba. Hiyo kauli unaizungumziaje? Na nyinyi kwanza ambao mlikuwa kwa mzabuni Jayrutty kule kuna nini? Alafu kingine nataka nijue, je, Jayrutty hajatimiza matakwa ya mkataba ndani ya klabu ya Simba? Tuanzie kwanza na haya.
Unajua, unapotaka kuzungumza lazima uzungumze watu waelewe unamaanisha nini. Sababu hata hiyo press yao walioitisha jana, ukiwauliza wameitisha ile press, matakwa yao makubwa ni nini? Mahitaji yao ni nini? Ni ujinga tu. Ile press haina maana. Wamejaza vinywaji pale kibao. Sasa mmejaza pale, kuna sherehe pale, kuna birthday pale. Walikojaza vile vinywaji pale jana. Eti au kulikuwa na send off pale? Au kitchen party? Ule ni utoto. Jayrutty ni sponsor wa vifaa vya michezo Simba. Na yeye sio mtu wa kwanza kuwa sponsor wa vifaa vya michezo Simba. Alianza Vunja Bei, sawa? Akaja Sunderland kwa hawa mikataba mikubwa, ukimwacha ule wa Sport ambaye ni kwa Kassim Dewji. Sawa? Itenda gharama kubwa, maana kaanza Vunja Bei bilioni 1 kwa mwaka. Sawa? Ndani ya msimu miwili kamaliza, kaja Sunderland bilioni 2 kwa mwaka, maana kapanda bilioni 1 nyingine. Sawa? Alipomaliza miaka miwili yake, kaja huyu Jayrutty Investment bilioni 5 kwa mwaka huu mmoja.
Maana kila msimu anaweka bilioni 5.
Bilioni 5 hiyo ya jezi tu, lakini kwenye ile ambaye anasema atachangia kwenye masuala ya uwanja, kujenga uwanja, kuna bilioni 1 inatoka kila mwaka. Maana ni bilioni 6 anatoa kwa mwaka. Sio, umeelewa kwa makini? Bilioni 6 anatoa kwa mwaka.
Nakuelewa sana.
Sawa, hivyo vingine maana ni vya ziada. Hiyo bilioni 1 niliyokutaja maana ni ya bonus. Kama kununua mchezaji, kuleta basi, vile ni bonus. Lakini mkataba wake wa jezi ni bilioni 5 kwa mwaka. Anatoa kutoka bilioni 2, bilioni 1 mpaka bilioni 5. Hela ndogo.
Hela nyingi.
Sawa, kaleta mchezaji msimu uliopita dirisha dogo. Kuna nani kasema yule mchezaji tuchangie hela? Eti kuna mtu alisema tuchangie hela? Tulipie hela aliyosajiliwa Loemba, yupo alisema tuchangie? Hakuna. Lakini msimu huu watu wametaka Fei Toto. Hata msimu uliopita kwa nataka Fei Toto, Azamu wanakaza. Na wadau wameshauri ikiwezekana jezi ya Fei Toto inadiwe, tununue hata 100,000. Fei Toto aje Simba, akasema 100,000 ni nyingi. Mimi nitaongeza shilingi 5,000 tu. Sawa. Nitawaletewa huyo X Factor wenu.
Manake kutoka jezi ya asili ya bei 45,000 imeongezeka 5,000.
45,000 imeongezeka 5,000 tu. Kwa hiyo utanunua ile jezi kwa 50,000. Na ameweka idadi ya jezi. Jezi pisi 100,000. Ukipiga hesabu kwa 50,000 pisi 100,000 ni sawa sawa na bilioni 5 neti. Sawa? Bilioni ngapi hiyo? Bilioni 5. Ukiangalia ilivyotolewa ile nini X Factor, lipa namba watu wanunue jezi, maana sio kuchangia kama wanavyosema watu wamechangishwa. Watofasiri neno kuchangisha na neno kununua. Ile unanunua jezi ni ya kwako.
Manake ukifanya pale malipo jezi inaletewa.
Ehe, jezi yako unaipata. Kuna watu wenyewe wamefanya delivery wako nje ya nchi na jezi zao maana itakuwa ziwafuate huko huko walipo. Na watu walikuwa wananunua. Lakini ukipiga hesabu mpaka kufika leo, pesa iliyotoka watu walionunua jezi hata bilioni 1 haijafika. Sawa? Yaani mzigo wa jezi hata nusu yake haijafika. Hata robo haijafika. Leo mtu anakaa anaitisha kipresi chake baba wani huko, anakwambia oh, kwa nini umetuchangisha? X Factor wetu yuko wapi? Umetoa shilingi ngapi? Umenunua jezi ngapi? Yaani jezi mmenunua pesa 20,000, mnataka mletewe X Factor. Pesa 20,000 tu. Hata nusu hamjafika. Sababu pesa itakuwa ni 100,000. Sasa pesa 20,000 ushafika 100,000? Ushafika? Hiyo robo yenyewe haijafika. Alafu mtu anakaa kwenye mwembe wake anaenda kumtukana Jayrutty. Je, tungenunua jezi tumefikisha zile pesa 100,000, maana bilioni 5 imeingia. Alafu huyo X Factor wetu hatujaletewa. Tuna haki ya kujaji. Sawa? Umetuongezea dau, tumenunua jezi kwa ajili ya mchezaji wetu. Mbona mchezaji hasajiliwi?
Na idadi ya hizo jezi tumetimiza. Wewe wale waliokaa pale jana hakuna hata mmoja alionunua jezi. Wale wote waliojaza vinywaji pale, hata mmoja alionunua jezi pale hakuna. Leo wanataka X Factor wake. Unataka X Factor kununulie nani? Yaani jezi ninunue mimi, wewe uletewe mchezaji. Eti jezi ninunue mimi hapa, wewe uletewe mchezaji. Afu na pale unamtukana. Katoa matusi mazito sana Muhindi pale kwa tajiri wetu wa jezi. Na mimi naona anachelewa tu bwana Logasila. Ni mapema tu. Kama umeweza kutupa go ahead si kila mkoa. Tunapewa askari kwenda kukamata jezi fake. Mpaka leo unasubiri nini?
Kwa unataka Jayrutty wakamate.
Kamata hao, weka ndani. Akamate wale wahujumu uchumi. Katika wale ambao sisi tunawakamata wanauza jezi fake, wale miongoni mwao watao unawacha unasubiri nini?
Sasa kwa nini wale wanamshambulia sana Jayrutty?
Wale ndio wale wahujumu uchumi, ndio maana wanamshambulia. Sasa wale wahujumu uchumi unawachaje? Kama wamefikia mpaka kukutukana, wamejaza vinywaji wanakutukana, kamata, tia ndani, alafu atawasema bwana, mimi nilikuja hapa kwa 1 2 3, alafu wakaonesha miamala yao wale jezi walizonunua. Wale waliokaa pale na kuhakikisha hakuna hata mmoja alionunua jezi. Sawa? Hakuna hata mmoja alionunua jezi ya X Factor, hakuna hata mmoja alionunua pale. Wale wote wahuni tu unaona pale wamekaa pale. Wale wahuni wale. Hata mmoja hakuna alionunua jezi. Na kuhakikishia watafute hata sasa hivi kama kuna mtu alionunua jezi pale.
Atuonyeshe manake mwamala.
Watuonyeshe muamala, kwa sababu si muamala unasoma. Watuonyeshe bwana, mimi kwenye lipa namba ya Voda au Airtel au Halotel au Yasi hii hapa nimelipa 50,000 yangu, nimelipia hela X Factor huyu hapa, watoe message ya muamala kama wapo pale. Wale wote walikunywa pombe za Wanzuki wale, hakuna hata mmoja pale. Kwa hiyo wasituzalishie klabu yetu. Huu ni muda wa kuwa pamoja, huu ni muda wa kusupport klabu yetu kuhakikisha inapata matokeo mazuri uwanjani.
Bwana,
Huu sio muda wa kupigishana kelele. Kwa hiyo naamini wenye zamana yao, wenye mamlaka yao kwenye klabu yetu, kama walichukulia sisi hatua, tumeitisha press ya kihuni, haina mashiko, haina vibali, haifahamiki, na wale press yao anaifahamu nani? Na mpaka muda huu bado nasikia wako mtaani. Sawa? Wale ni kukamata na kuweka ndani, wale ni wahujumu uchumi.
Bwana, upande wa afisa habari wa klabu ya Young Africans ALLY Kamwe amesema kwamba mmetapeliwa na yuko tayari kuweka hata mwanasheria ili mambo yaende sawa kwa mashabiki wa Simba. Huu ni utani wa jadi. Labda kwa upande wako una chochote cha kumwambia ALLY Kamwe?
Huyo sio msemaji bwana. Huyo ni mshabiki tu wa mpira Tanzania, sio msemaji wa klabu. Msemaji hawezi kuwa huyo. Timu iko Ruangwa, yeye yuko pale, huyo msemaji. Kulikuwa na tukio gani la maana pale? Aziz Ki alikuwa na ugeni gani wa kuwa pale kuwachangisha watu 2000 ili asajiliwe Aziz Ki? Hela Aziz Ki kwa hakuna, imechangishwa siku ile imepatikana, wamemlipa.
Ilikuwa pesa ya?
Hakuna hela, na mpaka sasa hivi wanalipisha mpaka kwenye mazoezi huko. Huko kwenye mazoezi sasa hivi. Watu wanakuwa live huko YouTube huko, kwenye mazoezi huko. Kwenda kuangalia danadana za Aziz Ki unalipa hela huko. Sasa wauni hao. Sasa utasema wewe msemaji. Sasa yeye anaposema kwamba watu wametapeliwa, aweke mwanasheria, si ndio? Wametapeliwa, si ndio? Je, idadi ya hizo jezi zimetimia? Maana neno kutapeli maana watu wamenunua jezi, waletewe mchezaji. Alafu jezi zimekamilika idadi aliyotaka tajiri zinunuliwe, alafu mchezaji hajaletwa. Anaweza akaniletea mezani jezi zilizonunuliwa pesa ngapi? Na idadi ya pesa yake shilingi ngapi? Hao najua tu. Eti wewe mwanasheria, unaona mwanasheria. Klabu yenyewe haina wanasheria, ina kundi zima la wauza nyanya. Kuna mwanasheria pale?
Ina
Kundi la wauza nyanya. Wana wanasheria pale. Washapeleka kesi mara ngapi kasi wanafeli? Mara ngapi? Wengine wamejiuzuru akasema watu wa mpira wahuni. Wameacha kabisa majukumu yenyewe wanasheria. So wanauza ndimu tu pale. Alafu yeye amlete mwanasheria kwenye engo gani? Pale mwanasheria anamleta kwenye engo gani? Ache sisi tufanye yetu. Hii haimuhusu.
Kwa hiyo kwani wewe na Muhindi wa Simba mna ugomvi Mnandi Junior?
Mimi sina ugomvi na mtu. Yaani yoyote ambaye anataka kuhujumu uchumi kwenye klabu yangu napita nayo. Sawa? Kama huyo simekwambia wanajiita yeye makamu mwenyekiti. Makamu mwenyekiti wa tawi gani? Simba chui. Simba chui chui kashakufa tayari huyo chui. Wewe makamu mwenyekiti wa tawi gani? Chui mfu wewe makamu mwenyekiti wa chui. Chui yuko wapi pale? Kuna tawi pale? Pale kuna kijiwe. Tena Mnyasa kama wewe unaona mimi naongea utapeli. Tukitoka na hapa mimi na wewe tukupitishe Mwembe Yanga hapa. Sababu najua hata kijiwe chao kilipo. Nikupeleke uniambie hapa kuna tawi. Sawa? Alafu tuje tupewe research ya wanachama wao wangapi wako hai. Ilo tawi anasema yeye lipo pale tawi kongwe. Lakini mfu halina wanachama. Wao wanasema mimi makamu mwenyekiti. Wewe makamu mwenyekiti wa kipindi hicho zilipendwa nyimbo ya Rayvanny. Sio sasa hivi. Wewe umeng'ang'ania cheo chako tu makamu mwenyekiti. Unamuongoza nani? Huyo makamu mwenyekiti. Yaani wanachama huna, wewe unajiita mimi makamu mwenyekiti. Acha kudanganya umma. Wewe ni mwanachama tu, sio makamu mwenyekiti. Kuna tawi pale. Si udanganye watu. Kwenye matawi yalikuwa hai lile lilikuwa hai.
Kwa hapo namwambia nani hapo?
Si Malinyi ambaye naye anaingia kwenye mkumbo wa muhindi feki. Malinyi anaingia kwenye mkumbo wa muhindi feki. Muhindi anakaa Masaki, Gongo la Mboto, huyo muhindi huyo.
Muhindi anakaa
Masaki.
Gongo la Mboto.
Ya Uzaramoni huko. Sasa huyo muhindi huyo. Huyo si feki huyo. Eti mimi muhindi, wewe muhindi. Mwenyewe kama muhindi wa Simba, kwani wewe una baba? Wewe muhindi wa Simba una baba? Wewe unaitwa muhindi wa Simba na wewe unajua mimi muhindi wa Simba, wewe una baba wewe? Babako yuko India huko. Sio unang'ang'ania hapa muhindi wa Simba, muhindi wa Simba.
Bwana, asemaje Ahmed Ally ametoa maelekezo kwamba mashabiki wa Simba mtulie.
Wakati anasema sisi tutulie, wakati zinatoka taarifa kwa umma watu wanafanya vikao mapema tu. Mbona sijasikia kauli yake? Hao anaweza kutujibu sisi tu. Anaweza kututuliza sisi tu. Kule unakomwajiri hawezi kuwatuliza. Aanzie kule. Kwa sababu shida haiko huku, shida iko kwenye shina. Baba na mama wanapigana kila siku. Wewe unategemea watoto wako wakipigana unaweza kuwakanya wewe? Mnyasa. Baba na mama kila siku unaona wanapigana kila siku. Wanatoka ndani mpaka barazani wanapigana. Mpaka majirani wanaamulia. Hivi kuna watoto wako wanapigana, wewe unaweza kuwakanya? Na wakati wewe mwenyewe na mkeo unapigana kila siku. Wewe ukitaka kutuliza, tulize ndani kwanza kule. Alafu ndo aje kwetu.
Kwa hiyo kwanza kuniambia kwamba Ahmed Ally asimamishe upande zote mbili aziunganishe kwa maana
Kule yeye kama ana uwezo kweli yeye kutoa rai kama hiyo, aanzie kule kwenye shina. Nitamuona wa maana. Asijifanye anapaweza huku kwenye matawi. Aanzie kule kwenye shina. Nyinyi wazee vipi, mbona mnalumbana hapo? Shida nini? Aanzie huko. Sawa? Aanzie huko afu maisha mengine yaendelee. Lakini asijifanye anatuweza sisi. Sisi tunawajibu watu kwenye uhalisia. Hapa sasa kuna chawa. Mtu atakwambia si chawa, si takataka. Sisi tumepewa baraka na klabu na barua ipo.
Manake klabu ya Simba
Sisi maifesa wote tunayo nakala ya baraka ya klabu kumuidhinisha Jayrutty kwamba aendelee na mchakato wake wa kufanya kazi na sisi.
Kwa maana klabu kwa maana Jayrutty aliwasiliana na uongozi wa klabu ya Simba iwachukue nyinyi mainfluencer mkafanye kazi yake ya kusimamia jezi mikoani.
Ya hajakurupuka. Yeye ametushachukua sisi. Ameomba ridhaa kutoka klabu. Sababu yeye binafsi anafanya kazi na klabu, afanya kazi ya kampuni yake binafsi. Anafanya kazi na klabu. Kwa hiyo lazima aombe ridhaa. Kaomba ridhaa na kabarikiwa. Kapewa go ahead ya kufanya kazi na sisi. Lakini mtu anakaa kwenye mwembe wake, wewe una njaa wewe. Sawa, wewe chawa. Kwa hiyo chawa sisi kufanya kazi chawa. Na wewe ambaye unakaa unapiga mdomo unataka upewe hela, nani chawa? Mimi nafanya kazi ya Jayrutty, ya jezi, lakini bado hizo jezi hizo ni jezi za Simba. Sawa, sio za familia yake. Maana maslahi makubwa ya Simba, na maana hata watu tunahujumu uchumi tunawakamata, tunataka mashabiki wetu wanunue jezi original kwa maslahi mapana klabu. Leo bado unaniita mimi chawa. Mtu anakuita takataka kisa kakosa issue. Kama ukitaka tenda kwa Jayrutty, nenda ofisini kwake kaombe upewe. Lakini usikae kwenye speaker ukaanza kuwatukana watu. Kama mtu anaumia labda yeye anataka na yeye dili, nenda kwa Jayrutty. Milango iko wazi, nenda kwa Jayrutty pale. Mbona mijitu ya utopolo inaenda kila siku pale? Inaenda kila siku kwa Jayrutty.
Kwa mashabiki wangu wenyewe wanaenda.
Kibao. Ndio ujue yule tajiri hana baya.
Unaweza kutajia hapo?
Siwataji kwa majina, wenyewe wanajijua. Wanaenda pale kibao na wengine nakutanaga nao pale. Kibao. Na nauliza mnafuata nini hapa? Mkikaa nyuma ya speaker huko mnajifanya nyinyi mwamba, mnasifia kwenye kwenu kule Salamanda. Mbona mnakuja hapa? Moroko mnafuata nini hapa? Nendeni Salamanda. Wanaenda pale kwenye jengo lile pale. Ndio nakwambia shabiki wa Yanga kama nyuki wanaenda kwa Jayrutty. Wanaenda kulandia maokoto. Na anawapa.
Na anawapa.
Anawapa Bule kilo safi.
Kwa tajiri hana shida.
Hana baya. Wewe hujaona mashabiki wa Yanga mpaka wanalia? Wewe unafikiri wanalia bure wale? Wala walii bure, wanajua tajiri huyu hana kona kona.
Sasa Mnandi, katiba ya Simba itaanza kufanya kazi lini?
Ndio ushauri wangu sasa. Yaani haya yote matatizo unayaona haya yote. Kichaka hiki anakiweka Mangungu na wajumbe wake. Hiki kichaka kinachoendelea sasa hivi, Mangungu na wajumbe wake ndio wanasababisha matatizo yote haya. Sawa? Kama wewe ushapewa kisu, unashindwa kukitumia, kata nyama, wewe umekaa na kile kisu umekiweka kiunoni unataka kukata mwenyewe. Na wakati ushapewa kisu ukakata nyama. Yeye ndo ana mamlaka sasa hivi na wajumbe wake kuhakikisha kwamba wanateua ile bodi ya wadhamini na wanaitisha mkutano wa dharura haraka iwezekanavyo, kwa sababu ile bodi ya wadhamini itakuwa ipitishwe na wanachama. Kwa hiyo waitishe mkutano wa dharura, twende tukawapitishe. Kama wale waliowateua juzi, sikashawateua, aitishe mkutano wa dharura. Ndio kinachofuata. Aitishe mkutano wa dharura, twende tukapitishe bodi hiyo.
Bwana, kwa kumalizia, mtaweza kukusanya alama zote tatu kwenye kanda ya Ziwa?
Kabla sijafika huko, acha nimalizie hii engo. Sijamaliza hii engo. Sawa, Mangungu na wajumbe wake, itisheni mkutano wa dharura ili mumalize haya maneno. Mumalize hizi kebei za Wahindi, wahuni hawa. Sawa, hizi kebei za kutukana tukana matajiri. Kwa sababu nini nikataka haya maneno wazungumze viongozi wa klabu, kwa sababu ndio walioingia naye mkataba Jayrutty. Sawa, sijamuona Malinyi, Sijamuona sijui Nyami Simba, sijui Joni, sijui wamekutana pale na pombe zao za wazuka wamezikusanya kwenye meza, wanatukana tukana matajiri. Je, mnajua Jayrutty alikujaje Simba? Makubaliano ya viongozi na Jayrutty mnayajua? Mnapigishwa shoni, mnaenda kukaa pale, mnaenda kutukana watu. Yaani mpaka leo bado wako mtaani. Wakati sisi kwenye jambo letu walikuwa ndo wanasherehekea muda wote. Wapelekwe hao. Wapelekwe polisi hao. Wale wanasubiri nini wale? Mtu kaleta basi, kaleta mchezaji, katoa bonus ya magari kwa wachezaji watano. Sawa, huyo mtu bado unamuona wewe hafai. Wewe umeleta hata kikombe hapo. Eti umeleta hata kikombe. Sasa mpaka sasa hivi sijasikia taarifa kwa umma. Sawa, wala taarifa kwa Muhindi, wala taarifa kwa Malinyi. Kimya. Ila tungefanya sisi press hapa. Barua 4-4. Sawa, eh? Barua ngapi? 4-4. Ila wale sawa kumtukana Jayrutty. Kwa hiyo kama watakuwa kimya mpaka kesho bado kuko kimya. Sawa, maana yake wale wametumwa. Na kama wale hawajatumwa kwenda kumtukana sponsor mpaka ingia mikataba na viongozi wa klabu, wale lazima wachukuliwe hatua. Huwezi kumrudisha nyuma mtu ambaye tayari kafanya vitu vya maendeleo.
Manake unataka na wenyewe wapelekwe Central.
Mapema na asubuhi. Sasa unasubiri nini? Kama mtu anaenda kudai X factor wake pale akati hajanunua hata hiyo jezi, hiyo X factor ataletwa tu. Lakini umemwambia ununue jezi, wewe umenunua jezi mpaka udai. Jezi hujanunua, unaenda kukaa pale kwenye mwembe wako, kwenye mkorosho wako, unaenda kumtukana mtu. Wewe umenunua jezi? Yaani jezi ninunue mimi wafu nakaa pale unadai nirudishiwe hela yangu. Tapeli yule katutapeli. Kakutapeli na maana hiyo hela uliotoa hujanunua jezi, hiyo jezi umempa Jayrutty. Si jezi ya kwako. Tuache unafiki. Tuwe wazalendo. Tupende vitu ambavyo vinaonekana hivi vipo. Sipende vitu vibovu. Wamepita masponsa wangapi hapo? Wametununulia hata baskeli. Wametekeleza mikataba yao ya jezi, wamemaliza, kaja huyu. Gari lile pale wachezaji wanatamba nalo saizi. Kwani lile gari alikuwa ananunua yeye lile? Lile gari litakuwa anunue tajiri Mohamed Dewji. Ndio atakuwa anunue gari lile. Lakini gari kanunua Jayrutty. Mkataba jezi uko pale pale. Jezi hajaleta msimu huu.
Na limeenda mpaka Mwanza bwana.
Ngoja kwanza. Jezi msimu huu hajatoa.
Jezi imetolewa.
Ndio tutakuwa tumjaji bwana, jezi ziko wapi? Au angetutolea jezi mbovu tungejaji hizi jezi mbovu. Kuna mwana Simba anajaji zile jezi mbovu? Yupo. Unawezaje kumtukana saizi unakaa kwenye kichungu chako unamtukana? Unaanzia wapi kumtukana Jayrutty? Kwa hiyo wote wanaomtukana Jayrutty watapita na sisi. Yaani yote anamtukana Jayrutty kabla ya kule hajajibiwa tunajibu sisi. Kwa sababu sisi tunatakia mema Simba, sio kwamba tumepewa issue kwenda kufanya kazi ya hizo jezi, kupata jezi feki ndio sababu ya kumtetea mtu. Kwenye maovu sisi tutasema Jayrutty akizingua tunamwambia bwana Jayrutty hapa umezingua. Lakini hakuna hata kitu kimoja alichokizingua watu wanaitisha press. Huu ni uhuni ambao hauwezi kuvumilika. Kwa hiyo tunachokiamini wana Simba, tuwe kitu kimoja, tuhakikishe tunapambana Simba yetu kwenda kupata matokeo. Na Mangungu na wajumbe wako usichelewe. Mshakabidhiwa katiba, mnasubiri nini? Hiyo katiba mnataka muifanyeje? Au mnataka mkanywe chai? Fanyeni kazi. Haya maneno yapungue haya.
Eh bwana.
Sawa, fanyeni kazi kwa sababu sasa hivi katiba inasema inahitaji wawekezaji, sio mwekezaji. Katiba inatambua wawekezaji. Sio tunaelewana Mnyasa?
Nakuelewa sana.
Katiba inatambua wawekezaji, sio mwekezaji. Kwa hiyo baraza la wadhamini ushateua. Yule anayosema mimi sitaki, teua mwingine. Kuteuliwa kwani umelazimishwa? Kwani umechaguliwa? Yule anayosema sitaki, achana nayo, teua mwingine hapo. Itisheni mkutano wa dharura mara moja. Tuje tumalize hiyo shughuli hiyo. Huyu anaongelea kwenye mikorosho huko muone kwenye mkutano. Kwenye mkutano tunakuja sisi. Itisha mkutano wa dharura tuje tupitishe bodi hiyo. Ianze kazi mara moja. Hivi wewe Mnyasa, mke wako ulivyomuoa ulisubiri uletewe nyumbani baada ya wiki moja? Ulivyofunga naye ndoa mke wako yule, uliambiwa wiki moja ndio utaletewa nyumbani? Usicheke.
Aya, ilikuwa sio ilisha hapo hapo.
Subiri basi. Tulikuwepo pale ukumbini. Tulikuwepo kanisani pale. Ulivyofungishwa ndoa pale. Sawa? Uliambiwa kwamba huyu arudi nyumbani kwao akae wiki moja ndio aje kwako. Si maana yake ushafunga ndoa, si mali yako.
Amna. Pale pale.
Sasa na wewe unapokabidhiwa katiba unatakiwa kufanya nini?
Maana itekelezwe.
Si uchukue hatua utekeleze. Sasa leo yangapi toka kabidhiwe na msajili? Alafu tunasema serikali inafelisha. Serikali inakwamisha katika katiba tushapewa. Haya madudu yote haya anayataka Mangungu na wajumbe wake. Katiba mshapewa, mnasubiri nini? Kuna mazungumzo gani ndani yanaongeleka huko? Simama sasa hivi uoneshe ushujaa wako, wewe ndio mwenyekiti wa Simba. Sawa? Wewe ndio mwenyekiti unaotambulika wa Simba. Unapewa dhamana na wanachama. Maliza hii kazi. Haya maneno yote yanatokea kwa sababu wewe unafuga ugonjwa. Katiba ushakabidhiwa, unasubiri uipeleke wapi? Uipeleke kwenu Matumbini? Eti hii katiba unasubiri ipeleke Kilwa ikawaongoza wananchi wa Kilwa? Hii katiba ya Simba. Itisha mkutano wa dharura tukapitishe bodi hiyo. Alafu tuone mtu akae nyuma spika aendelee kupiga kelele. Yote atakayopiga kelele sasa atakamatwa ndani. Ndio shughuli iliyokuwepo, hakuna kucheka cheka na mtu. Ligi ndio kwanza inaanza, unapiga piga kelele, sisi tukosa ubingwa. Tushakosa ubingwa mara tano. Kila siku watu wanatoka wanaitisha press.
Maana nini sasa? Eti maana nini? Kwa hiyo dawa ya hii Mangungu na wajumbe wako, narudia tena. Asubuhi na mapema tunataka mkutano wa dharura kwenda kupitisha bodi. Katiba ianze kazi. Hiyo katiba sio kukaa ofisini, hiyo katiba ya kufanya kazi. Mwenye kununa anune na mwenye kucheka acheke. Kila mtu atakula urefu wa kamba yake.
Bana Mnandi Junior, mimi nikushukuru. Vipi mechi zenu mtachukua alama zote 9?
Hakuna mtu akutuzuia sisi. Kama watu walienda kucheza Singeli, timu yao ilikuwa Ruangwa nao wameshinda. Sasa sisi tutakosaje kupata matokeo? Walitoa sare mechi iliyopita, msimu uliopita, msimu tunawakanyaga bana. Tena sio goli moja. Kama tumewakanyaga Kagera nao wagumu, tumewakaribisha ligi kuu. Sasa na wao pia tunaenda kuwanyoosha.
Bana shukrani sana.
Asante sana.
Neno lako kwa Muhindi wa Simba?
Aachane na Simba, arudi kwao India.
Unasema?
Aachane na Simba, arudi kwao India.
Bwana Mnandi, rudia kwa sauti kubwa watu wasikie vizuri.
Muhindi, narudia tena, wewe Muhindi wa Gongo la Mboto, Muhindi wa Masaki ya Uzalamoni. Sawa? Achana na Simba. Sawa? Hujalazimishwa kushabikia Simba. Na wewe kuwa kama Mzee Saidi tu. Kuwa kama Mchome sio shida. Siuende kwenye furaha. Kwa nini unalazimisha huku? Kama huku umeongopewa jezi hakuna. Nenda kule kavae zile nepi. Nepi si zimetoka zipo kule. Kachukue nepi kule uvae. Saizi zote kule zipo. Nenda kavae nepi Jangwani huko.
Kwa hiyo unataka rudi India?
Arudi India kavae nepi Jangwani huko.
Bwana Mnandi, shukrani sana.
Asante sana.